Tuna jitu jeusi refu limepanda hewani, lina kilo karibia 80.
Nani hilo? Ukampima kabisa.
Ukiligusa unatikisika wewe bwana Sowah. Sijui unanielewa?
Jonathan Sowah.
Simba mweusi akiunguruma vinyankela wote wanakimbilia porini. Yule ndo simba mweusi aliochagua dingi, aliochagua faza akaacha ababa.
Mmemnyofoa.
Ababa akaachwa akachagua faza.
Ababa. Baba ni nani na Faza ni nani?
Sisi ndo hatujui, lakini ndo hivyo, kamwacha ding, kamwacha ababa kaja kwa faza.
Au aba ba ba ndio hivyo.
Hiyo nyimbo. Kwa leo mwaka huu tutaenjoy sana. Yaani mwaka huu tumeanza kuenjoy kuanzia na wana eti wanaumia. Sisi tunaenjoy na jezi zao zetu.
Kina nani ambao wanaumia?
Hao waliotoa jezi mbaya kama kona za Kitonga.
Wapo hao?
Wapo wako pale Jangwani pale mitaa ya Twiga na Jangwani pale.
Mbona wanasema wana jezi kali sana.
Ni mbaya, hazijawahi kutokea. Yaani zile jezi sio mke tu, hata chakula upewi ukweni. Ukifika unafukuzwa. Zile jezi ni mbaya.
Chake.
Umeona zile jezi? Zile zinaitwa kabalo. Ushakuvaga kabalo? Yaani zile jezi nilitaka kwenda kumnunulia baba yangu, lakini baba yangu namna ambavyo sasa hivi ana bi mkubwa anampikia mapochopocho.
Mzee Hassan.
Kinenepa shingo kidogo tu.
Kwa kasema hapana, jezi sinunue bana.
Na ukiwa na stress wala utumii kamba kujinyongea. Jezi zao tu zile. Kwanza sio hazina hadhi pia kuitwa jezi. Zile ni t-shirt, ukienda Karume pale ni buku jelo, buku mbili. Yaani t-shirt kama t-shirt nyingine tu.
Mbona wanasema kwamba eti jezi yenu ndio sio kali, eti alafu nyie ndio kwanza mnahadaika sasa hivi.
Waulize wanaskani?
Wanasema kwamba ninyi mnahadaika sasa hivi kwenye kuskani, washapita huko.
Waliskani kwenye nini?
Eti kitambo.
Jezi zao kiskani inatokea kwa Azizi Ali Mtoni Mtongani. Ya kwetu maelezo yanakuja kitu na vile ambavyo nimesoma sana.
Na mnyama Simba?
Sijasoma lakini kwenye swala la kugugo.